Karibuni katika darasa huru la Injili. Hili ni darasa huru ambalo linatoa uhuru wa kujifunza neno la Mungu pasipo mipaka au kuhofia jambo lolote, kwa sababu mwajiri wa darasa hili ni Roho Mtakatifu. Lengo la darasa hili ni kujifunza habari za Kristo mpaka tumfahamu sana. Lengo la pili ni kujifunza habari za Kristo ili kuweza kukua katika neema na katika kumjua. Lengo la tatu ni kujifunza habari za neno la Mungu mpaka Kristo aumbike. Na kwa kadri unavyosoma neno la Mungu, hasa Agano Jipya, ndivyo Kristo anavyoumbika ndani yako. Na lengo la nne ni kuyachunguza maandiko, kuipokea Injili na kuyachunguza maandiko kwa moyo wa uelekevu na kuyaona, kuyachunguza kila siku ili kuona yalivyoandikwa kama ndivyo yalivyo. Mwisho wa somo hili, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Na tunaendelea na somo letu leo, tukiendelea katika hatua ile ya pili au katika level ya pili. Jana tuliingia level ya pili, sehemu ya kwanza, ambapo level ya pili ya kukua ya mtu aliyeokoka ni kukua ili kuufikia umoja wa imani. Hatua ya kukua kiroho katika level ya pili na kuufikia hadi kuufikia umoja wa imani. Neno linalotuongoza ni Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu, kazi iliyomleta duniani ni kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kumbuka, katika Agano Jipya Mungu ndiye mwenye mpango wa kumtafuta mwanadamu. Kwa hiyo ni juu yako mwanadamu kutafutika. Katika Agano la Kale mwanadamu ndiye aliyekuwa anamtafuta Mungu, kwa sababu katika agano lile mwanadamu ndio alikuwa na mpango wa kumtafuta Mungu. Mahali pengi tu panasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, katika Isaya 55. Lakini katika Agano Jipya Yesu alisema katika Luka kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha kuwa nao tele. Hiyo ni Yohana. Lakini katika Luka anasema kwamba nalikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kilichopotea ni mimi na wewe. Tunapotafutwa, huo ni mpango wa wokovu wa Mungu. Tunapoonekana, huo ni mpango wa kutuokoa. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu kuhakikisha kwamba anatuokoa na kutoka katika nguvu za giza, kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huku kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake kuna maisha mapya, kuna maisha tofauti. Na katika eneo hili ndiko ambako kuna kukua. Ziko hatua 7 tunazoweza kukua. Na hatua ya kwanza tumeshaiona ni kukua katika neema. Jana tukaanza hatua ya pili, kukua katika hata tufikie umoja wa imani. Kwa hiyo tulijifunza mambo mengi sana somo lililopita, tukaona kwamba katika hatua hii ya pili ambayo tunaimalizia leo, kanisa linahitaji imani. Imani ndiyo itakayotusaidia kutuunganisha na imani nyingine. Waebrania anasema 10:38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na wapoteao, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu, kwamba mwenye haki, kinachotakiwa kila mtu aliyeokoka kama kanisa, kama mtu aliyeokoka, kuokoka ni kuwa na imani na Yesu Kristo. Imani katika Yesu Kristo ni lifestyle. Ndio maana tunasema kwamba Ukristo sio dini, bali Ukristo. Maana ukisema dini unaongelea mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu kwa kutumia sheria, torati na kanuni. Ndio maana ya dini. Dhehebu hata kama ni la Kikristo likiingiza sheria tu na torati na kanuni, hiyo sio Ukristo, hiyo ni dini. Dini lazima iwe na seti ya kanuni. Dini lazima iwe na seti ya sheria. Dini lazima iwe na seti ya amri. Amri 10, amri ngapi, zote zikitumika hizo, hiyo taasisi itaitwa ni dini. Ni mpango wa mwanadamu kujitahidi kumpendeza Mungu kwa kutumia sheria. Na mwanadamu kumpendeza Mungu kwa kutumia sheria ni sawasawa na mwanadamu kujinyanyua kwa kutumia gidamu za viatu vyake. Kavaa viatu, anashika gidamu, halafu anajaribu kujinyanyua. Unaweza ukafanya hilo jaribio. Chukua viatu vyako, iwe raba au viatu vya ngozi vyenye kamba, halafu shika vizuri, vifunge vizuri hivyo viatu, halafu shika vizuri na kwenye mikono yako, halafu jaribu kujinyanyua. Ukiweza basi utaweza kuokoka kwa torati. Ukiweza basi utaweza kuokoka kwa kushika sheria. Ukiweza basi utaweza kuokoka kwa kushika kanuni. Ninavyojua hakuna na mwanadamu ambaye anaweza akaokoka na kujiokoa kwa jitihada ya kushika amri, kanuni na sheria, kwa sababu wenye agano walishashindwa. Tunasoma hayo katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 32 kwamba lile agano wenyewe walilivunja, halafu wanajaribu kuliumbaumba kulirudisha. Walishalivunja. Agano lililopo, lililo hai, lenye mdhamini aliye bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi, lililojengwa katika misingi iliyo bora zaidi, ni Agano Jipya, ambako ndiko Ukristo ulikozaliwa, ndiko ulikoota, ndiko ambako umezaliwa, unakuwa na kuimarika. Zaidi ya hapo unaubomoa. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na umoja wa imani, tunahitaji kuwa na msingi wa imani kwanza. Ili wewe na mimi tukaungana tukawa na umoja wa imani, lazima kila mmoja kwanza awe nayo imani. Halafu hao wenye imani wanaunda umoja wa imani. Kwa hiyo na tumeagizwa kama kanisa kuishi kwa imani, si kwa sheria wala kwa torati. Hata tulisoma jana kwamba katika Warumi sura ya 14 mstari wa 23 kwamba kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Hata kula unatakiwa ule kwa imani. Na tukapita hilo tukajifunza kitu kingine kwamba kanisa pia linatakiwa ili liweze kuwa na umoja wa imani linahitaji sheria, linahitaji upendo, kanuni ya upendo. Na tukaona maandiko yanahusu upendo na tuliyatafakari hayo, tukaendelea. Tukaingia kwenye kipengele kingine kwamba kanisa linahitaji pia kuwa na mshikamano, mahusiano mazuri, ili tuweze kufikia katika umoja wa imani. Tunahitaji kuwa na mahusiano. Na katika mahusiano hayo tulisoma kwamba kanisa lazima lifanye kazi kwa kushirikiana. Kanisa ni mwili wa Kristo. Na tukasema pamoja na kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, lakini kanisa ni mali ya Mungu.
sio mali ya askofu. Kanisa wala sio mali ya mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, mtume au mwalimu. Kanisa ni mali ya Mungu, na mwajiri katika kanisa ni Roho Mtakatifu. Na sisi katika kanisa tu viungo katika mwili wa Kristo. Sasa sisi viungo tunapokuwa tunapewa dhamana ya kulisimamia kanisa, lazima tuwe makini. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa hilo amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Maana yake nini? Anasema ninyi viongozi mliopo mnapaswa kujitunza nafsi zenu kwanza kabla hamjalitunza kanisa na kulilisha na kulitunza. Jitunzeni wenyewe kwanza, jilisheni wenyewe kwanza, ili muwe mfano wa kuigwa katika kanisa hilo. Sio kusema kwamba fuateni maneno yangu msifuate matendo yangu. Hapana. Wewe unayesema hivyo hufai. Kiongozi unatakiwa uwe mfano katika tabia na mwenendo wako mzima, 100%. Kama huwezi, usiwasakizie, usiwe katika ole ile Mathayo sura 23 mistari ile ya 23 na kuendelea, kwamba unawatwika watu mizigo ambayo wewe mwenyewe huwezi kubeba hata kwa kidole. Yesu anasema mnafiki wewe. Usiwatwishe watu mzigo ambao wewe mwenyewe huwezi. Wewe ambaye wakataza kuiba, wewe waiba halafu unakataza wenzako wasiibe. Hapana, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo tunahitaji mshikamano katika kanisa. Na ili kuweza kupata huu mshikamano, Bwana Yesu ameleta ofisi tano. Ziko ofisi tano ambazo leo nitazieleza kwa kifupi ili tuweze kumaliza level hii ya pili. Kesho tuendelee na level ya tatu. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na 13 anasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu. Watano hao. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Yaani hizi huduma tano, hizi ofisi tano zimetolewa zishirikiane, ili kwa kushirikiana waweze kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata na mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Umeona mambo manne yanayotajwa hapo, kwamba hizi huduma tano zikishirikiana, nikwambia kanisa linahitaji mashirikiano zaidi ili tuweze kufikia katika umoja wa imani. Umoja wa imani hatujaufikia bado, kwa sababu bado hatuna mashikamano, bado watu wametengana sana, wametengana katika dini zao, kanisa limetengana katika madhehebu yao, na watu wanaabudu madhehebu yao, wanatukuza watumishi wao, kila mtu anamsifia mchungaji wake, askofu wake na nabii wake na mtume wake. Hapana, Mungu hakutoa hizi ofisi tano ili ziweze kulitenga kanisa, bali aliziweka ili kwa kila faida inayopatikana kwa kila ofisi itakapompata mtu aweze kuwa mkamilifu, aweze kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe na kuufikia umoja wa imani. Lakini kama tukitengana, hatari ipo. Na hizi huduma tano, ngoja nikupe tofauti zake kwa ufupi. Tofauti za hizi huduma tano na tofauti zake kirahisi kabisa. Huduma ya kwanza ni mitume. Mtume ni nani? Au mitume ni nani? Mtume ni mtu yeyote mwenye mzigo na kazi mpya.
Kuhubiri maeneo ambayo hayajafikiwa, kazi mpya. Pakianza kuchangamka, mtume anaondoka, anaenda tena eneo lingine ambalo hakuna mazingira mapya, Yesu hajahubiriwa bado. Kwa hiyo mtume ni mtu ambaye ana mzigo kwenda kuanzisha huduma mpya mahali ambapo injili haijafikiwa. Nabii. Ofisi ya pili ni nabii. Nabii ana mzigo na Mungu, hukaa zaidi na Mungu kwenye maombi. Mungu akimtuma anachomoka, anakwenda kupiga injili, alichotumwa tu anarudi, wala hana mzigo kwamba alichokisema watu wanakitekeleza au hakitekelezi. Anakwenda kusema haraka haraka, anarudi kwa Mungu rafiki yake. Saa zote yuko kwenye uso wa Bwana kusikia anasemaje na kumpa mahitaji ya watu mbalimbali. Nabii huyo. Huduma au ofisi ya tatu ni wainjilisti. Mwinjilisti ana mzigo na watu wasiookoka, awahubiri ili waokoke. Furaha ya mwinjilisti ni kuona watu wanaokoka, wanakuja kwa Yesu. Ana mzigo na watu ambao hawajaokoka ili waokoke. Mchungaji. Mchungaji ana mzigo na kondoo, kuwatunza kiasi kwamba yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na Yesu ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo mchungaji kazi yake ni kuchunga wale waliotafutwa na mwinjilisti na mtume. Mtume anatafuta makazi mapya, anamwachia mchungaji, yeye anasonga mbele. Mwinjilisti anahubiri watu wasiookoka, wakishaokoka wanabatizwa, anamwachia mchungaji, anasonga mbele. Kwa hiyo mchungaji ana mzigo na kondoo. Huduma ya tano ni mwalimu. Mwalimu ana mzigo na mwanafunzi, amfundishe afanane na yeye. Furaha ya mwalimu ni kuona mwanafunzi ameelewa, amefaulu, anafanya vizuri kama yeye. Ndio lengo la mwalimu, kuona mwanafunzi wake yuko kama yeye. Ndiyo maana tunatakiwa kukua. Ndio maana tunahubiriwa Injili tuwe wanafunzi wa Yesu, disciple. Na tukishakuwa wanafunzi wa Yesu, tunatakiwa tumjifunze Yesu mpaka tufanane naye. Ndio kiu ya Yesu. Kuna wimbo unasema nataka kufanana naye. Ndio lengo, ndio target. Tuishi duniani tufanane na Yesu katika tabia na mwenendo, katika usemi na tabia na mwenendo. Copyright ya Yesu tuwe sisi. Ndiko tunakotakiwa kukua tufike. Sasa hizi ni ofisi tano. Na katika ofisi hizi tano, kanisa lilianza katika msingi wa mitume na manabii. Mwanzoni kabisa kanisa lilianza chini ya misingi na mafundisho ya mitume na manabii. Tunasoma hayo katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mstari wa 20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kanisa lilianza katika msingi wa mitume na manabii. Na kama unakumbuka Paulo anasema, na mimi naliweka msingi, hakuna mtu mwingine ambaye aliweka msingi, na msingi huo ni Kristo. Msingi umekwisha kuwekwa. Msingi uliwekwa na mitume na manabii, na msingi huo ni Kristo. Lakini pia kanisa, pamoja na kwamba liliwekwa katika msingi wa mitume na manabii, lakini katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 neno la Mungu linasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule niliokwisha kuuweka, yaani Yesu Kristo. Kanisa limewekwa, limejengwa na kuwekwa chini ya msingi ya Mitume na manabii. Hawa mitume wapo. Agano Jipya linataja, hizi ni nyaraka na zinasema wazi kabisa kwamba kanisa limewekwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Hizi ni ofisi. Sasa kuna madhehebu mengine yanafikiri kanisa limewekwa chini ya wachungaji na wachungaji wamelihodhi kanisa. Unafikiri wao peke yao ndio wenye sifa, wenye vigezo? Hapana, wanaliua kanisa. Kanisa linatakiwa lipate huduma zote tano. Tumesoma pale juu kwamba mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu washirikiane kuhakikisha kwamba kanisa linakuwa takatifu. Washirikiane mpaka kazi ya huduma itendeke. Washirikiane mpaka mwili wa Kristo ujengwe. Washirikiane mpaka umoja wa imani upatikane. Sasa umoja wa imani haupatikani kwa sababu hizi huduma tano zinaparurana. Mtume anamuona nabii hafai, nabii anamuona mchungaji hafai, mchungaji anamuona mwalimu hafai, anamuona mtume nabii hafai. Kila kundi, kila huduma inajiona yenyewe ndio the best. Aliyekwambia wewe kwenye huduma yako umepewa peke yako kanisa ni nani? Na sasa hivi inaonekana wachungaji peke yake ndio waliohodhi. Inaonekana ndio huduma kubwa. Hakuna huduma kubwa wala ndogo katika hizo huduma. Mwalimu ana nafasi yake na heshima yake. Hizi huduma hizi tano ziko horizontally, haziko vertically, kwamba kuna kubwa inashuka hadi ndogo kama zilivyoorodheshwa hapa. Hapana, hizi ziko horizontally hivi. Zote ni huduma zenye sifa moja zinazotakiwa kufanya kazi katika uwiano mmoja, ndipo mwili wa Kristo ujengwe. La sivyo, mwili wa Kristo utakuwa chota, utakuwa umepooza, utakuwa na ulemavu. Utajua tu mambo ya kichungaji, hautajua mambo ya kiinjilisti, hautajua mambo ya kiualimu, hautajua mambo ya kinabii, hautajua. Kwa sababu nabii ni jicho la kanisa. Sasa kanisa inaweza ikatumbukia kwenye hatari kwa sababu jicho halipo. Kwa sababu jicho halipo, limetiwa mchanga na watu hawalitaki. Kwa hiyo tunahitaji mashirikiano zaidi kama kanisa, kama huduma hizi tano, kama ofisi tano. Ni lazima tutafutane katika upako huu wa Omega, katika nyakati hizi za mwisho. Hizi ofisi lazima tutafutane. Kwani mnagombea nini? Sawa, watu siku hizi wanagombea maokoto. Huduma za siku hizi ni kama vile waliambiwa, enendeni duniani kote mkakusanye sadaka. Asiyetoa sadaka mmwambie haendi mbinguni. Nani kasema? Lazima tuhubiri watu waokoke. Hiyo ndio kazi tuliyopewa. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, sio kukusanya sadaka na kuwatishia watu kwamba msipotoa sadaka wanaenda jehanamu. Aliyekwambia nani? Wakati sadaka, sikwambii watu wasitoe sadaka. Watu watoe sadaka, lakini sadaka sio kipaumbele. Kipaumbele ni watu kuwa na uzima, kisha kuwa na uzima tele. Lakini unaona sasa hivi watu wanaweka ajira mbele, matumbo mbele, wapate sadaka wao, waendeshe magari mazuri. Wakristo angalia walivyokondeana, wanakula kondoo walionona. Hii ni hatari sana. Hizi huduma tano lazima zishirikiane. Tuvunje viambaza. Hizi huduma tano lazima zishirikiane. Watu wanafika mahali sasa hivi wanakwaruzana, wanaparurana tu hizi ofisi. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na kanisa imara, lazima hizi huduma ziweze kuwa na umoja, ili tuweze kufikia umoja wa imani. Kanisa sisi hatuna cha kugombea, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, Mwokozi wetu ni mmoja, msalaba ni mmoja, kaburi moja, Roho Mtakatifu ni mmoja, mbingu ni moja. Wala hakuna mbingu za Waluteri na Waanglikana, hakuna mbingu za Wabaptisti, hazipo. Na kanisa la Mungu lipo kwenye madhehebu yote unayoyapenda na usiyoyapenda, kwa sababu Yesu huwezi ukamfunga akae kwenye dhehebu lako peke yako, aokoe kwako tu. Hapana, huyu ni Kristo ambaye ni dhaifu sana.
Neno la Mungu linasema katika Wakorinto sura ya 8, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja. Kwetu sisi kama kanisa, sikiliza. Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba. Unaona hayo mahusiano, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo. Kwa hiyo tuna Mungu mmoja, tuna Bwana mmoja, tuna Mungu mmoja ambaye ni Baba mmoja, tuna Mwokozi mmoja, Yesu Kristo, tunaye Roho Mtakatifu mmoja. Hatuna sababu ya kutengana. Katika kanisa lote waamini tunaamini katika Biblia moja, katika Agano Jipya moja. Labda kama nyinyi, kama kuna anayebezi kwenye Agano la Kale sawa, lakini Wakristo wanabezi kwenye Biblia moja, kwenye agano moja linalowahusu. Tunasoma mambo hayo katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Andiko linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Sasa anasema kila andiko lenye pumzi. Sio kila andiko tu. Kuna maandiko mengine kwenye Biblia hayana pumzi, hayafai kwa mafundisho. Yanayofaa ni yale tu yenye pumzi ya Mungu. Na yale yenye pumzi ya Mungu unayatambuaje? Yanatambuliwa na watumishi wenye Roho Mtakatifu, wenye pumzi ya Mungu, wanayajua maandiko yenye pumzi ya Mungu. Sio tu unasema andiko lote mwanzo mpaka Ufunuo ni fundisho la moja. Hapana, sio kweli. Kuna maandiko yamo mle ndani hayana pumzi. Kwa sababu mle ndani katika Biblia kuna maagano ya mauti. Unatakiwa ufundishe agano la uzima kama ilivyoandikwa katika Wakorinto. Mungu atusaidie. Kanisa halikui kwa sababu tunachanganya changanya mambo kwa ajili ya maslahi. Na sasa hivi kanisa la sasa hivi limeweka maslahi mbele. Mafanikio, prosperity gospel ndio zinazohubiriwa, mafanikio. Sisemi sawa, ni kwamba ni baya kwamba tuwe maskini sasa tunafikiri maskini ndio tutafika mbinguni. Hapana, sawa, hata mimi nakataa, sawa. Lakini kipaumbele ni Injili, watu wawe na matumaini ya uzima ujao. Kuna maneno manne: imani, tumaini, taraja na kutegemea. Hivi ni vitu muhimu sana. Changanya na upendo. Upendo, imani, kutumaini, kutarajia, kutegemea. Yafundishwe ili watu wawe na imani na Mungu, wawe na upendo na Mungu, wawe na tumaini na Mungu, wawe na tegemeo na Mungu, wawe na taraja. Mahali pengine katika Biblia anasema tumeokolewa kwa taraja. Haya yafundishwe kanisani, sio kufundishana Daudi alimpiga Goliati. Itakusaidia hiyo kweli katika Agano Jipya? Sisemi kwamba ni mbaya. Nuhu alizama, aliokolewa kwenye safina. Sawa, fundisheni. Kuna vitu vinatufundisha huko, lakini lazima tufundishane taraja katika Agano Jipya tunalipataje? Tumaini tunalipataje? Hivi hayo maneno unajua tofauti yake? Unajua tofauti ya imani ni nini? Kwanza ukiwaambia kuokoka ni kitu gani, lazima ujue kuokoka ni nini, imani ni nini, taraja ni nini, kutegemea ni nini, tumaini ni nini. Saa ngapi unatarajia? Saa ngapi unaamini? Saa ngapi unatarajia? Saa ngapi unategemea? Saa ngapi unatumaini? Saa ngapi unakuwa na upendo? Hayo ndio mambo ya kufundishana. Kufundishana ili tutarajie kinachopaswa kutarajiwa, tuamini kama Wakristo tunachopaswa kuamini kama Wakristo, tutegemee, tutarajie, tutumaini, tupende tunachopaswa kupenda. La sivyo watu watapenda ovyo ovyo, watategemea vitu ambavyo havitegemewi. Lazima kama viongozi tuone ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya. Mwisho, kanisa, ili tuweze kufika katika umoja wa imani, tunatakiwa kufanya kuwa na furaha na amani katika imani. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 2 anasema hivi: ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye furaha moja, mkinia mamoja. Huku ndiko ambako tunatakiwa tufike, tukue ili tuwe na nia moja. Na nia kwenye Kiingereza ni mind. Mind ni akili iliyo kwenye nafsi tunayozaliwa nayo. Kuna siku nilikwambia mwanadamu ana akili mbili. Ana akili ya kimwili, ana akili ya kiroho ambayo iko kwenye nafsi, inaitwa mind. Akili ya kimwili iliyo kwenye ubongo inaitwa intelligent, inapimika IQ. Lakini akili ya kiroho iliyo kwenye nafsi inaitwa mind, ndio inaitwa nia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na akili ya kiroho moja, lakini pia tuwe na mapenzi mamoja, tuwe na roho moja, tuwe na nia moja. Kwa hiyo tukiwa na hivi vipengele, hapo tutakuwa tumefika katika umoja wa imani. Kumbuka, ili kanisa liweze kufikia kukua kwenye level hii ya umoja, na katika hii level ya umoja tumefeli sana, tumefeli sana, tumefeli sana kweli. Level nyingine tunaweza tukaenda vizuri, lakini kwenye umoja na tunafeli kwa sababu pale tunapoingiza mahitaji yetu binafsi. Unapoona Wakristo ni wa kwako, hutaki waende kwa mwingine, bila kujua kwamba Wakristo ni kanisa. Na ukija unamwambia Mkristo usiende kanisa fulani, usiende kanisa fulani, tunawafungia wapate kwa shakoo ya kiroho. Waache waende, waache wajifunze kule, wajifunze kule, wajifunze kule, wapambanue, waone mafundisho ya kweli ni yepi, mafundisho ya uongo ni yepi. Kwa sababu wewe una chakula kimoja tu. Kama ni kande kanisani kwako, kipaji chako wewe ni kuwapa kande, unawapa kande mpaka wanavembewa. Waache wakale pilau siku nyingine kwa Mamposa, waache. Lakini ninavyowapenda siku hizi, kanisa la siku hizi wanapasua fensi. Unawazuia lakini wanapasua fensi. Palipo na mzoga ndipo wanapokusanyika tai. Yesu alishasema utawafungia, utawatishia kuwatenga, lakini mtu anajua hapa wewe ni maneno tu, chakula hamna. Kuna siku wanakutoroka, wanaenda kutafuta chakula kilipo. Kwani Wakristo wafikiri wajinga? Wanajua chakula kizuri kiko wapi. Wewe waita tu wanatangatanga. Kama angekuwa anaenda kwa waganga wa kienyeji sawa, ndio angekuwa na, lakini ni hao hao, ni huduma nyingine tofauti. Wana hamu ya kwenda kula chakula cha mtume, waache waende. Wana hamu ya kwenda kula chakula kwa mwalimu, waache waende. Wana hamu ya kwenda kula kwa mwinjilisti, waache. Ukiwazuia wataenda. Kama unabisha, siku moja fanya msako kwenye kanisa lako, wasachi wakina mama kwenye pochi zao na wakina baba kwenye mifuko yao ya suruali, ndipo utakapojua wangapi wanatumia mafuta ambao wewe hutaki. Wewe unahubiri tu pale, maji, huo ni ushetani kabisa, huo ni upepo. Wenzako wanao hapa, anabonyeza kichupa chake, kipo hakipo. Huwezi ukawalisha kande tu siku zote. Wakristo wanataka variety, variety. Wanataka vitu mbalimbali, wapate hiki, wapate hiki, wapate hiki. Sasa kwako hamna. Makanisa mengine wanakuwa wajanja, wanaalika wageni, anaona hapa nimewapa kande za kutosha. Lakini madhehebu ya siku hizi kama huna cheti, hiyo madhabahu utaisoma Utaisoma tu kwenye madhabahu, kwenye magazeti. Mungu atujalie. Kanisa sio mali ya mtu. Likiharibika sio la kwako, ni la mwenyewe. Kuna mtu alikufa msalabani kwa ajili ya hilo kanisa. Kuna mtu aliacha enzi na mamlaka akashuka kwa ajili ya hilo kanisa. Kuna mtu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea kwa ajili ya hilo kanisa. Yupo aliyetoa jasho la damu. Yupo mwenyewe atawahukumu viongozi na wasio viongozi, washarika na viongozi wao, wahudumu wote, maziganyanda. Mungu atujalie neema kwamba mbele yetu kuna mambo mazuri sana, lakini mbele yetu kuna mambo magumu sana. Inategemea tunachagua nini sasa hivi. Ni vizuri tumchague Yesu. Ni vizuri kusalenda kwa Yesu ili yeye Yesu atusaidie, Yesu atuinue, tutubu, tumgeukie na kumtazama yeye. Hakuna faida kama baada ya maisha haya unakwenda jehanamu. Kuna faida gani? Kuna faida gani baada ya maisha haya unamtumikia Mungu katika shida na vitu mbalimbali, lakini kiukweli huku ndani Yesu sio rafiki yako? Kuna watumishi wengi sana wanaokoka, lakini huku ndani hawana mahusiano na Yesu. Walishamwacha siku nyingi. Ni wakati wa kumrudia Yesu. Hizi ni nyakati za mwisho. Tusihubiri injili kimazoea. Tumtafute Roho Mtakatifu. Tukichanganya na elimu zetu, elimu hiyo itakuwa na faida. Lakini tukitanguliza elimu na kumkataa Roho Mtakatifu, utumishi wetu hauna faida. Kumbuka, kanisa sio mali ya mtu. Kanisa ni mali ya Mungu. Usimiliki kama la kwako. Sasa hivi makanisa na madhehebu zimekuwa kama taasisi. Ni taasisi za watu kabisa. Anafanya mtu anachotaka, ana mamlaka. Unasikia na kutenga wewe. Kaa kule. Huyo mtu alishafiwa na Yesu, wewe unamtenga nani? Tafuta namna ya kumsaidia badala ya kutengana tengana ovyo. Hatuna andiko la kutenga mtu. Ila kama mtu kaanguka, Biblia inasema mwanangu usitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi Yesu Kristo. Hiyo ndio neema. Mtu aliyefanya dhambi ndio uwe karibu naye sana kuliko, maana huyo ni kondoo aliyepotea. Biblia inasemaje? Kondoo mmoja akipotea, mchungaji mwema anaacha wale kondoo 99, anakwenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Angalia sisi mahusiano tulionayo kanisani sasa hivi. Mtu akifanya dhambi, hasa dhambi ya kutenga, anatengwa wanawake tu kwa sababu wana ushahidi wa mimba, wanaume waliowapa mimba. Dhambi ile ile ambayo Mafarisayo walikwenda kumshtaki mama, wamemkokota wakampeleka mbele ya Yesu peke yake, wakasema huyu mwanamke tumemkamata akizini. Mimi ningefurahi Yesu angeuliza, alizini, alikuwa anazini na hewa? Alikuwa anazini naye yuko wapi? Hawakumpeleka. Wanaume walimficha mwanaume mwenzao. Hiyo dhambi iko mpaka leo. Wanaotengwa ni mabinti tu. Wavulana waliopa mimba bado wanapiga gitaa kanisani, bado wanaimba. Huyu binti peke yake ndiye anayetengwa. Kama si unafiki nini? Tunakemea uonevu, lakini ni kibibilia. Aliyeanguka ninyi mlio, Wagalatia sura ya 6, kwamba mtu akianguka, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni huyo mtu kwa upole na kwa hofu, mkijiangalia nafsi zenu, msije mkajaribiwa tena nyinyi wenyewe. Mungu akubariki. Kesho tutaendelea na level nyingine. Leo tulikuwa tunamalizia level ya pili ya hata tutakapoufikia umoja wa imani. Biblia inasema hata tutakapoufikia, maana yake hatujaufikia. Na kuufikia ni kazi kubwa sana, kwa sababu tuna ubaguzi wa kidini, tuna ubaguzi wa kimadhehebu, tuna ubaguzi wa kiimani. Tunatakiwa tuunganishe imani, lakini kanisa haliko hivyo. Limeharibiwa, limechotwa, limetekwa, mpaka hatuoni umuhimu wa imani.
Tumekuwa mmoja mmoja, kila mtu anaheshimu imani aliyonayo binafsi. Hatukuitiwa hivyo. Tumeitiwa umoja, tumeitiwa mshikamano, tumeitiwa upendo, hatujaitiwa uadui. Watu wanawekeana uadui mpaka sumu. Hii ni hatari. Huo sio Ukristo. Mungu atutie nguvu. Ni kanisa la nyakati za mwisho. Lazima tumtafute Bwana Yesu kwa upya. Baba, katika jina la Yesu, tutie nguvu katika neno lako. Roho Mtakatifu, tufundishe tena na tena tupate kujua siri hii na kukurudia kwa upya kama kanisa, tukijifunza maandiko haya na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Katika kanisa la nyakati hizi za mwisho, tunahitaji maongozi ya neno, hasa Agano Jipya. Tunahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu. Mungu wetu tusaidie, sisi wenyewe hatuwezi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki.